Mmekuwaga mkiprofile Raila akiita maandamano. This time around, vile tu ndugu yangu alikuwa ameongea hapa, hatuongoji kuniniwa. We are mobilizing ourselves. Hata this time around, hata tutaki kupatia huyo mzee kazi mingi ya kumobilize. We are capable of mobilizing ourselves. Juu pale umetufikisha, and we are coming for you. Utatuua sisi wote. We are coming for you. Bunge la Roysambu.
Nguvu mashinani.
Bunge la Roysambu.
Nguvu mashinani.
Aya, mimi saizi sitaongea mingi sana. Nadhani ya tuna share the same plight juu sisi ni watu tunatoka pale pamoja, na wenzangu wameongea mambo mengi. Mimi tu ni messages zenye nataka kupatiana, na ujumbe yenye nataka kupatia kwanza rais, ajue in our African culture you don't expose your father's nudeness. No, no. Yeye aliundwa na Moi, akadhihaki Moi dakika ya mwisho. Baba akamumold, akakuja akamtusi. Uhuru akamchukua because Uhuru ndiye amemfanya now kuwa who he is today. Akarudi akafanya the same. Ruto wakati akicampaign alikuwa anaelekeza kidole cha lawama akiita Raila, wale watu wamemuunda Raila na Uhuru, akiwaita son of dynasty. Today I want to remind him there's something he forgot. Akielekeza kidole cha lawama, alikuwa anasahau kidole cha gumba amekielekeza kwake mwenyewe.
Vidole nne kwa
Today sitataja hao wengine juu hao wengine ni wengi, sitawataja, but nataka kuremind Kenyans. Mumesikia vile youth wanaongea hapa wakiwa na bitterness kia vile maisha wamepelekwa na ile serikali of today. This same same youth walikuwa kwa serikali ya, walikuwa wakati wa Kibaki na walikuwa wakati wa Uhuru. Na si ati hiyo wakati kuna mtu alikuwa amewafunga mdomo na sellotape ati hawangeongea. But today munasikia vile hao mayouth wanaongea. Kuna msemaji mmoja hapa among us alikuwa amesema mtoto wako Ruto is not better off than yeye.
Ndio.
Kama ni masomo pia yeye ameenda shule.
Ameenda shule. Nimeenda kabisa.
Na saizi huwezi tuambia ati all people that are in your government, your government, not our government. Hao watu wenye wako kwa government yako, you can't tell us ya kuwa all of them are elites because they don't act like any.
Moses Kuria.
I don't expect a caliber of Moses Kuria kutamka vitu zingine zenye naona akitamka. He's not somebody mwenye naweza ambia mtoto wangu soma ukuwe kama Moses Kuria.
Bad for business.
A message ingine natumia the youthful legislators wenye wako in this government. Message yenye nawatumia, we thought tukiwaona pale mutapatia other youths hope of leadership, but tujui hiyo nyumba ama hiyo Biblia yenye mliapa nayo, mliapishwa nayo, we are yet to discover hiyo Biblia, what it contains, the contents of it. Because if hizo vitu zenye zilikuwa kwa hiyo Biblia zilikuwa zinahusu maisha ya binadamu, na wewe umekuwa na sisi pale, sasa umerudi, umeingia pale, umebadilika, then I want to believe ya kuwa the Bible yenye uliapishwa nayo is not the Bible yenye mimi nasoma. So this is a message tunawaambia, The youthful legislators wenye wako hapo na muwezi saizi mumetubadilika, muongei the same tone yenye tulikuwa tunaongea na nyinyi kabla muende hapo. I'm telling you, shame on you. You are a shame to the youth.
Shame on you.
Shame on you. Mkidhania mlitupumbaza, wewe unajipumbaza.
Washenzi sana.
Kama unajua huwezi tuwakilisha, especially the first timers, the youthful, the first timers youthful. Kama mnajua mwezi tuwakilisha, kama mnajua mwezi agitate for the plights of you, your youthful members wenye mmeacha pale chini, afadhali unyamaze. Akina Kiarie were there before, and because hawakuwa na any agenda walinyamaza. Jalango, Jalango, I'm telling you as your community brother, you come from my community. Jalango, it is documented. Iko. You remember Jalango ukienda kupigania kiti ya Lang'ata. You went to Jaramogi's mausoleum. What did you go to do there? Ulienda kutafuta blessing. Saizi unadhihaki that blessing yenye ulipata. Jalango, si ati watu wa Kibera walikupenda sana. Si walikuwa wamechagua, was it called Langat? Eh? Na si wewe ulikuwa tu. Si ungesimama hiyo wakati na Langat. Today umekuja kutudhihaki. Jalango, we know you. Tunajua vile ulikuja Nairobi. Tunajua vile umescale into heights of wealth. Na tunakuambia, mimi nakuambia as your community tribesman, there's a difference between leadership na business. Lazima udifferentiate the two. Kama umejoin league ya wash wash, kaa kwa hiyo league. Wachana na uongozi. Kuna watu wengi sana Lang'ata wanaweza ongoza. Acha kubetray youth.
Kama Eric Omondi.
Tunajua wewe ni mtu wa wash wash. Na saa hizi hata tukianza kufanya lifestyle audit, Jalango tangu Blackberry ndiye alikutoa nyumbani. Let me remind you. Blackberry player wa Gor Mahia ndiye alikutoa nyumbani. Ukakuja hapo ukaanza na TV Vernacular. Ukaingia Papa Shirandula. Huwezi tuambia hiyo span kidogo what you have today. Tukianza lifestyle audit, you'll have to tell us pale lifestyle yako ime spring na watu wamework in this country for years, wamekuwa adding into businesses. At lifestyle yako saizi it's worth 18 billion. We are not fools. Na tunakuambia differentiate between business. Kama unafanya biashara ya wash wash, kaa kwa hiyo lane yako ya biashara ya wash wash. Nobody will come to interfere with you there. Na kama unataka kuongoza, wakilisha wananchi wenye walikuchagua and especially the youth wale walikuentrust na leadership. Agitate for their plight. Message nyingine, Esther Passaris, it is not because of your beauty. This Nairobi has got so many beautiful ladies who are even more younger. Juzi juzi hapo ulikuwa unalia hapa, mama stima, mama stima, umekwamia koti ya Raila. Today you stood too cheap to be bought kuuza wananchi. I'm really wondering, kesho kitu utarudi usimame Mathare, usimame Kariobangi, usimame Kayole, usimame Dagoretti, uambie wao watu unawakilisha na nini? Kama wakinyanyaswa, wewe umesimama na wale watu wenye wanawanyanyasa. Last message that I'm reminding Ruto. You are calling Raila and Uhuru Son of dynasties. What have you created? What have you created? The youngest. Na kama ni uongo, naongea hadharani na siogopi, nikuje nishikwe. Kijana yako ndio the youngest millionaire in Kenya as we are talking. Alipata millions na nini? Hiyo wakati mkiwa kwa serikali ya Uhuru. Yeye ndiye alipatiwa tenda ya concrete. Hizi za stima hizi. Hakuna mtoto wa hawa hustlers wenye unasemangu unawakilisha mwenye angepatiwa angewini hiyo tenda. Mtoto wako, msichana wako, mlimpatia ambassadorial post. Hakuna mtoto wa mtu wa nduthi mwenye angepatiwa hiyo post. Ile kitu tunajua, ile trend yenye siku hizi mnafanyanga Kenya ni ya kuwa if I'm a leader, I mold my children so that tomorrow they come and take over. Na tunaambia kijana yako na tunaambia msichana wako, kama mama yao ameshindwa kukuambia na pia hao wameshindwa kukuambia kama baba yao, tunawaongojea uishi kwa hiyo kiti milele na usiaitoka. Na Ruto, learn with your brother in the neighboring country. Museveni amerule na iron fist Uganda. What is now today happening in Uganda? It's boiling. It's now boiling. And if those are the advisors wenye umeweka around, mpaka umeturn deaf ear to wananchi, hao wananchi ndio wana kiboko, ndio wana upanga. So the tyranny yenye ulikuwa unatuambia these are son of tyrannies, pia unatengeneza tyranny in your own house. Mmekuwaga mkiprofile Raila akiita maandamano. This time around, vile tu ndugu yangu alikuwa ameongea hapa, hatuongoji kuniniwa. We are mobilizing ourselves. Hata this time around, hata tutaki kupatia huyo mzee kazi mingi ya kumobilize. We are capable of mobilizing ourselves. Juu pali umetufikisha, and we are coming for you. Utatuua sisi wote. We are coming for you.